Kwa majina yangu naitwa Frank Alkado Kizale, mimi ni mchimbaji. Kuondoka kwa Mheshimiwa Rais kwetu ni pigo sana. Yaani Mungu amrehemu kwa kweli. Tunashukuru sana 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 serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Ametutendea haki sana. Na tunaomba serikali iendelee kutuunga mkono sisi wachimbaji wadogo. Hii ya kumwenzi Magufuli ni kutekeleza yale aliyoyaagiza, tuchape kazi na tusitoroshe dhahabu, tulipe kodi. Tulipe kodi. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza tukasema tukamwenzi na yani sijui uchungu, sijui itaisha lini hayo maumivu, hatujui itaisha lini.
Mhandisi Laurent Mayala, afisa madini mkazi wa Songwe. Tuseme kweli kipindi hicho hatutakisahau. Ameacha mchango mkubwa sana. Kwanza kabisa alianza kurekebisha sheria ya madini ambayo ililenga kabisa kuinufaisha nchi. Aliongeza asilimia za tulizokuwa tunachaji kutoka asilimia 4 kwa upande wa madini ya dhahabu mpaka asilimia 6, na akaongeza na clearance na inspection fees. Hiyo imewezesha serikali kupata mapato makubwa. Vile vile sheria hiyo iliwezesha wananchi kupata fursa zaidi, maana madini sasa ni mali ya Watanzania, hivyo wachimbaji wanaweza kupata leseni mbalimbali. Kwa mfano sisi eneo la Songwe katika kutekeleza hilo tunatarajia kutoa leseni kama 400 na sasa hivi maombi yameshaombwa. Kwa hiyo sasa wananchi wanapata fursa za kupata leseni ambayo ilikuwa ni ngumu, na wakipata leseni wana uhakika wa kukopesheka, kupata mitaji, maana wanakuwa na dhamana.